Haya, hii hapa nyingine wadau, nyumba kama inavyoonekana, eneo unavyoliona kutoka kwenye mnazi kule, kwenye mnazi pamoja na nguzo ya umeme kule kuna mnazi, kwa alikopita pita mtoto kule ndio mpaka uliko kwenye mnazi wapo na nguzo ya umeme, ambao kule mwisho kule kuna ukuta wa mabati. Na huku unakuja unakutana na hii beacon hapa unavyoiona, hii hapa hii beacon. Hii ni beacon hapa ambayo ni alama. Kama inavyoonekana eneo hili ni kubwa sana, na upande wa huku mpaka kwenye nguzo ile kule ya umeme nyingine, ambayo nyumba yenyewe tunayoiongelea ni nyumba hii hapa hii. Hii hapa nyumba tunayoongelea ni nyumba hiyo hapo kama inavyoonekana. Hii bana ina vyumba vitatu vya kulala, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina choo cha public. Nyumba hii ni kubwa sana, eneo lake ni kubwa sana na ipo kwenye mtaa mzuri kabisa. Hii hapa nyumba yenye inaonekana mazingira yake kama inavyoonekana hivi hapo. Ipo hivi. Eneo lake ndio lote unavyoliona kutoka pale kwenye engo mpaka kufika engo hii ya huku ambao ni kwenye mnazi, kwenye ukuta mabati na nguzo ya umeme. Tashindwa kuingia ndani kwa sababu ndani funguo imekosekana. Nimefanya surprise tu kuja pasipo mhusika nikana funguo hajapatikana. Hii nyumba kama inavyoonekana ina eneo kubwa, na kutoka kule mpaka unafika huku niliko mimi. Tuzunguke moja kwa moja uipate kuiona nyumba hii hapa. Ni nyumba ambayo imejengwa, kwanza mwenyewe amepiga mkanda chini. Nyumba iko vizuri, madirisha kama unavyoona tayari. Yaani kuna kupita na kuzunguka kote ni eneo. Sasa kwa wale wenye kuhitaji maeneo makubwa, nyumba kubwa, eneo kubwa na bei rahisi, basi ni hii hapa. Huku kote ni nje na kuzunguka mimi. Kunaomba unielewe mteja wangu, mdau, naomba unielewe. Hii hapa bana, nyumba kali sana kama inavyoonekana. Nyumba hii hapa hiyo. Hii hapa ibonge la jumba hilo hapa. Umeme unachagua uingize nguzo gani, majirani kama inavyoonekana hivi. Hapo safi kabisa, pako poa. Mazingira yake hapo hivi kwa ndani. Hii hapa ni sitting. Hii sijui na hii nesi itakuwa ni master sijui. Mazingira ya ndani hapo hivyo. Iko hivyo nyumba hiyo, iko safi kabisa. Iko poa. Alama yake nyingine ni hapa hii ambao amekaa madogo. Kwa natoka huko mpaka kwenye nguzo ile kule kwenye mstimu. Kunazunguka eneo lake lolote. Huku kote ni eneo lake, huku unapaki magari, mbele kuna paki magari, kule unapaki magari. Kwa chaguo ni la kwako. Mtaa ni huo kama unavyoonekana. Mtaa wetu wapo kama unavyoonekana mtaa huo. Kwa huku kwa kuingilia ni mtaa huo kama unavyoonekana. Nyumba yenyewe ni hapa tunayoiongelea. Nyumba iko vizuri kabisa, ni wadau. Nyumba imenyoka. Nyumba imesimama atakiwa milioni 25 pesa za Tanzania, milioni 25. Nyumba kubwa imekamilika, dining room, sitting room, chumba kimoja master. Nyumba ina vyumba vitatu, ina jiko, ina store. Nyumba hiyo hapo. Kwa elini nashukuru, asanteni wadau. Nyumba ukitaka nyumba kubwa, nyumba ndiyo hapo. Nyumba imekaa vizuri kabisa da. Kwa elini, bye.